Wewe kwa wiki wago unaongea naye mara ngapi?
Kwa wiki sikipita siku mbili hiyo nyingi.
Unampigia wewe, anakupigia yeye?
Kuna muda huwa anafika mpaka nyumbani kwa shemeji yake pale anakula nini. Hey, maisha yanaendelea.
Ajichakachui useme mazingira kidogo, au kakake Nyago bwana ashajipata.
Kujipata bwana kwa kula kisamvu kila siku au maharage sio kujipata kama huko. Hey,
Kuna namna pia tulikuwa tunafahamu kuwa labda Bobu ni mdogo wake na Nyago, kwamba alipotoka Nyago basi Bobu alifuata pale.
hapana.
Imekaaje hiki?
Wale ni kama marafiki tu lakini sio ndugu yetu.
Sio ndugu yangu.
Hey, na sijui hata Bobu kama ni kabila gani. But akitaka kunitafuta kwa namba yangu ni 07 48 86 36 19 mwisho.
Wakumbushe jina.
Wewe ukitaka hata dumu 200 kwangu unapata.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo, mambo vipi mwanafamilia wa Sadi TV, natumai uko poa, uko fresh pia umepoa kwenye screen yako Sadi TV watching right now. Kitu gani ambacho kinaendelea? Mimi naitwa Kishua Chocho Brown, K official presenter. Behind the camera bwana kasimama Mtumbadi director M analisababisha, ndo anakufanya muda huu unapata burudani kwenye simu kiganjani kwako, kwenye TV, laptop. Sadi TV nakupa burudani ama vipi? Sema katika zile tembea tembea za mtaani kujua ni kitu gani ambacho kina hit. Tumekwenda kukutana na ndugu yetu hapa mkubwa au mwanafamilia wa msanii ambaye ni nguli na maarufu kwa level ya hapa kambini, simaanishi mwingine ni Beberu Nyagoman ama vipi? Kutokana na namna pia ambavyo amepata umaarufu mkubwa, ila ndugu yake huko anakuja kuhaso vibaya sana, japokuwa wanaume tumeumbiwa mateso, lakini anahaso vibaya. Lakini tumepata muda wa kwenda kuzungumza naye, tukaona kwamba isiwe hivi hivi, mbona tuende naye bwana, uweze kujua kijana mpambanaji anatafuta kila njia ili aweze kupata kile kitu ambacho kitamfanya aweze kutamba mjini ama vipi. Kwa dakika zote kwa pamoja nami ili kuweza kufahamu kitu gani ambacho kitakwenda kuendelea. Moja kwa moja nipo mpaka kwa mtu mzima hapa. Vipi hali kaka?
Safi.
Mzima?
Mzima wapi?
Shati begani, umechoka sana.
Ndo maana yake ukiona mwanaume amevua shati, yani hapo hivyo, yani sijui hata nikwambie nini.
Safi sana. Labda mwanzo kabisa watazamaji wa Sadi TV wangependa kukufahamu, unaitwa nani, unaishi wapi?
Mimi ni mkaji wa G3, ndo nipo pale na familia yangu, lakini nyumbani ni G1.
Unaitwa nani?
Jina naitwa Prospere Welongomisa.
Prosper. Katika hizi jitihada za kujitafuta kikubwa upate chochote cha kulisha familia, ukaamua kuingia kwenye maji. Mpaka sasa hivi kuuza maji una muda gani?
Hapa na miezi 8.
Miezi 8.
Yeah.
Ina maana mkongwe sana.
Fasi nitafanyaje ndugu yangu bila kupambana tuwezi.
Kweli.
Yeah.
Maji yanalipa
Kwa upande wangu na umaskini wangu yanalipa kiupande wangu. Lakini kuna wengine sijui kama yanalipa kwao.
lakini kwa wewe
Yanalipa kwa sababu yananilisha.
kweli sana.
Yeah.
Okay, kuna hii taarifa na story mtaani ambazo zimetamba sana kusema kuwa kuna undugu kati yako wewe na Nyagomani. Hii kitu imekaaje kwamba kuna ukaribu gani kati yako wewe na Nyagomani?
Ni kweli kabisa undugu upo, sio tena
Kutafuta
wa kutafuta. Yaani mimi ndo kaka yake.
kakake.
Ukisikia kaka yani ni mtu ambaye umemwachia ziwa.
Labda huo undugu kati yako wewe na Nyagomani upo kwa mama huku kwamba mama enda mazao.
Baba mmoja mama mmoja.
Labda katika mafanikio ya Nyagomani mpaka sasa hivi tunajua ni msanii maarufu kwa level ya hapa kambini. Labda katika mafanikio ya mdogo wako wewe unanufaika vipi au anakufaidisha vipi? Maana anasema kwamba kidogo kipatacho kula na ndugu zako, labda kwako wewe imekaje?
Mimi hapo naweza tu nikajibu kwamba najua Nyago ana familia kubwa na sisi kama familia tunamtegemea yeye, ila yeye ana familia yake na mimi nina familia yangu. Yeye anapambania wanaye, pia na mimi napambania wanangu.
Ila kuna namna mtu ukijipata lazima utaokoa familia, kusema kwamba kakaangu amekaa maeneo fulani inabidi kwanza nimshike mkono. Labda kwa Nyagomani vipi? Anakuzingatia kidogo kidogo nini na nini?
Unajua nini, mimi kwa ule dogo mimi siwezi kumsahau hata siku moja, kwa sababu Nyago akifanya huwa anafanya kweli. Yeah. Ndio kitu ambacho huwa najivunia kuwa na ule dogo.
Akiamua kufanya anafanya kweli,
Kwenye issue za muziki muziki hivi au
hata kwa kusaidia familia yake. Ni shupavu sana. Alafu tena pili ni mtu ambaye huwa anajituma.
kuna namna stories zimetrend sana kitaa kusema kwamba bwana Nyagoman bwana ni kama amemwachilia mkubwa wake pale, hampatii chochote kitu nini. Hii kitu imekaaje? Maana skendo mtaani zimetamba sana hizi.
Kwanza nashukuru kwa kuuliza swali kama hilo. Nafikiri hujauliza vibaya na umeongea vizuri. So hii kazi bana, sio kila mtu ambaye anaweza akaona ndugu yake anafanya kazi kama hii afu anavumilia tu. Kuna wengine utakuta hata anamtafuta hata ndugu yake ampige na kitu fulani tu kwa sababu anaona kama anamwaibisha sana. Lakini kwangu mimi au kwake yeye niliwahi kumuelewesha, bana, yeye maisha ndio hivi. Sijui hapa naweza nikafanya nini. Nishafika mwisho mimi mpaka niwe nauza maji. Lakini sio eti nyumbani kwetu sisi maskini sana. Hapana. Au nafanya hivi mimi maskini sana, hapana. Unajua mwanaume akiishi bila kazi.
Kwa kidogo kipengele.
Wewe mwenyewe ya kamili tunajua hapa kuna kazi kweli hapa? Hamna kazi. Kuna vitu vingine huwa tunabuni tu kwa akili zetu, tufanye hivi ile kesho kesho kutwa unapata tangalau. Hapana.
Hivi imewahi kutokea siku Nyagoman anakufuata na kukwambia kaka, hebu stop kufanya hii kazi, mimi nakupa hii hapa ili uweze kujiishi, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi kama unanishusha brand mimi kama msanii. Ishawahi kutokea?
Kutokana na hilo hajawahi.
Hajawahi.
Yeah.
Labda kwa namna ambavyo pia unamuona mdogo wako ni msanii, umewahi kumfuata na kumwambia dogo, mimi nahitaji bwana, kwa sababu kwa sasa hivi ni kama umejipata kidogo hivi, japokuwa hujafikia malengo kama vile unavyotarajia. Umewahi kumfuata kumwambia dogo, nisaidie hata chochote kitu nini kikubwa na mimi nijiendeshe, niache kuuza maji haya.
Sijawahi kumfuata kama hivyo, ila mwanaume wewe huwa ni mwanaume. Na ukiamua kutafuta pesa, tafuta pesa. Mimi nahangaika kwa ajili, ndio maana mimi nafanya hii kazi. Lakini wanafikiri mimi ningekuwa na pesa ningefanya hii kazi. Sina hela ndio maana nafanya hii kazi. Lakini ningekuwa nazo nisingefanya kazi kama hizi.
Kuna namna pia wamekuwa wakizungumza, kwa sababu pale tunaiona Best Saloon pale pia na duka fulani hivi la fashion. Ile kitu kuna za ndani ndani ambazo tumekutana nazo mtaani kusema kuwa zile issue bwana, japokuwa Nyago ni kama msimamizi pale, lakini ni issue za familia. Hii kitu imekaaje?
Vile vitu mimi ndo nilikuwa, mimi ndo msimamizi wa yale mambo.
Ndio msimamizi.
Yeah. Kwa ukimuuliza Nyago saluni au duka hata kuambia chochote. Ila mimi nina uwezo wa kuongea kuhusiana na duka la nguo na saluni.
Sasa hivi ni kama vifunguliwi hivi. Imekuwaje tena msimamizi?
Au unajua bana, ile kazi ipo haijafa. Na ukisikia vinyozi ambao wapo pale na waliokuwa pale ndo mimi. Unaona, lakini ile kazi nashindwa kuifungua kwa ajili ya kitu kimoja.
Ulikuwa unaishi pale.
Hatuna uaminifu. Unajua kwa Wabembe bana, kila mtu ashakuwa na hela. Kwa ukimwambia bana we nitakuwa nakupa kwa mwezi nakupa 50,000 au 70, ataona kama unamdharau. Kati ya ndugu zake Marekani ambao wana uwezo wa kumwambia bana mimi nitakupa laki kwa mwezi.
Kweli.
Unaamini kweli hata kama wanajua hiyo kazi atakubali umwajiri?
Hakuna.
Hakuna. Sasa mimi sitojigawa mara mbili tatu, sijui nipo kwenye maji, sijui nipo saluni, sijui nipo wapi, hapana. Lakini ile kazi bado ipo.
Kama ulivyosema kuwa wewe ndo ulikuwa msimamizi mkubwa pale. Vipi, mishe zilikuwa haziendi mpaka inafikia tu unaacha saluni, unaacha duka kule, unakuja kuuza maji?
Bana wewe, maisha yana mambo mengi sana. Yana mpaka mimi nirudi kwenye maji. Si unajua maisha ili upate moja anza sifuri.
Kweli.
Ya. Nafikiri hilo swali nishalijibu hapo. Kama wewe ni mtu ambaye unatafakari vizuri, unaona mbele, nishakujibu tayari.
Kwa ina maana ulianza kuuza maji afu baadaye ukawa msimamizi pia ukarudi kwenye maji.
Hapana. Nilianza kuwa msimamizi, nikaona hapana, siwezi nikaza mbili. Na kati bado sifuri huku nanisubiri. Acha kwanza nirudi nyuma kwenye sifuri, nijue najipangaje. Unajua ili umiliki pesa, jua pesa ni nini. Hii.
Kweli. Sawa, kuna hizi ambazo pia zilitamba sana kusema kwamba lile duka bwana ni la Nyago. Wewe kama mkubwa wa mtu zilikufikia hizo?
Cha kwanza nikwambie Nyago ana hela.
Au ndo ile ndugu huwezi kumponda mdogo wako?
Ah, ipo hiyo. Mimi ni yani msema kweli kabisa. Kwa sasa hivi Nyago ana hela.
Ana hela.
Ana hela ya. Kwa hapa kambini ana hela.
Kivipi yani?
Sisi kama viswaswadu bwana, huwezi ukanilinganisha mimi na Nyago, haiwezekani.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu level yake ni level nyingine tofauti na mimi. Mimi sikapuku bwana, umeshaona wapi mtu anauza maji? Mtoto wa mtu anaambia wewe bwana, wewe ni muuza maji wewe.
Ni ukapuku.
Ushawahi kusikia wapi sasa?
Sasa kama ulivyozungumza, kama ulivyosema sasa kwamba mdogo wangu bwana mimi ana hela.
Kwa hiyo yule jamaa ana hela yule.
Yeye amekufanyia kitu gani hivi kuashiria kwamba kweli dogo ana hela huyu? Mimi kaka yake, mimi kanifanyia kitu fulani
Nitakupa mfano ambao upo hai. Wewe si unamjua Mondi?
sana.
Babake anaishi maisha gani?
Sasa alimkana babake.
Alimkana.
Kuna namna alimkana kule.
Kwa vitu kama hivyo vinaweza vikatokea.
Haya, kwako wewe sasa imekaje?
Kwangu mimi bana, unajua mambo ya kwenda bana, mdogo wangu ni hivi, mimi siwezi hayo mambo.
Huwezi.
Siwezi.
Kuna siri kama unatuficha hivi, hebu tufafanulie vizuri kama unatujaza hivi.
Sikia nikwambie kitu. Hata kama mimi ni choka mbaya ndugu yangu, fanya kitu kingine watu wajue wewe umeanza kuwaswapi ili upate kitu fulani. Unaona? Lakini sio eti nende kwa mtu bana wewe ni hivi afu station mdogo wako. Mimi kwanza ni mtu ambao nimezaliwa sana na aibu.
Kuna unahisi aibu kumfuata.
Bana, hata kama na hela design gani bana, wewe nataka milioni 2, kwa sababu nikienda kwake bana nataka milioni 2, ana uwezo wa kunipa.
Ukiamua anakupa.
Kwa sababu yule jamaa ana hela.
Hapa tunapigia promo au ndo uhalisia?
Hapana. Kama wewe unajua nyumbani kwangu, fika nyumbani kwangu afu ufike nyumbani kwake. Au kwa wake zake wote.
Au kuna namna pia anajitengenezea brand kwa sababu yeye si msanii, lazima atengeneze mazingira ya nyumbani kikubwa.
Bana sikiliza. Mimi sina mambo ya kudanganya. Mtu ambaye ana hela, muangalie hata kwenye simu yake, anatumia kwanza simu gani? Ile ambayo anayo ni 14 Pro Max ile, 14 iPhone, macho matatu ile.
iPhone.
Sasa mimi lini nitanunua hiyo simu?
Hajakufanyia favor brother, ishi huku.
Ndio kwanza mimi na iPhone namba 7, yeye ana 14 Pro Max. Sasa hiyo utalinganisha mimi na yeye?
Hiyo iPhone.
Haiwezekani.
Hiyo iPhone kutokana na mapato ya kwenye maji au?
Bana
Au mdogo wangu bwana alinifanyia favor hivi.
hajanifanyia favor.
Sasa maana kuna baadhi ya watu walikuwa wanatamani kuona kwamba kakake na Nyago bwana, kwa sababu Nyago ni msanii mkubwa, pengine hata kwa
Kakake naye ni mtumbaji. Bana wewe sikia. Maisha ndo kama haya haya. Hayabadiliki. Yeye anapambana kimpango wake na mimi nipo kivyangu huku.
ila kuna namna amewahi kukufuata na kuambia hivi, japokuwa wewe unaona kwamba inabidi nijipambanie mimi, ndo kakaa tu hivi hivi.
Hapana, hajawahi kufanya hicho.
Wewe ulitakaje na au ulitarajia iweje?
Unajua kwa mtu ambaye anataka mfanyie mtu kitu, sio eti mpaka umfuate. Baada ya brother mimi nishafanya hiki, fanya hivi. Si maisha. Namsikia yeye kwa sababu yeye ndo ameamua kufanya. Sio eti mimi nimfuate bana nisaidie 1 2 3. Hiyo haiwezekani kwangu.
Kwa kakake Nyago haitotokea siku amfuate Nyago amwambie mdogo wangu bwana, mimi nimekwama sehemu fulani, inabidi unifanyie kitu fulani.
Kama yeye ni mtu ambaye ana akili atanifuata, brother, fanya hivi na hivi na hivi, hela hii hapa, inawezekana.
Utapokea. Yo, safi tu.
Fresh.
Ila na Nyago upoje tena?
Ni mkubwa sana kutokana but mimi ni kakake.
Kwa kaka.
Kwa hiyo nina uwezo wa kumwambia chochote na anafanya.
Wewe kwa wiki wago unaongea naye mara ngapi?
Kwa wiki sikipita siku mbili hiyo nyingi.
Unampigia wewe, anakupigia yeye?
Kuna muda huwa anafika mpaka nyumbani kwa shemeji yake pale anakula nini. Maisha yanaendelea.
Ajichakachui useme mazingira kidogo, au kakake Nyago bwana ashajipata.
Kujipata bwana kwa kula kisamvu kila siku au maharage sio kujipata kama huko.
Ikitokea sasa ndo Nyago katinga mjengoni pale. Shemeji kapika kisamvu pale. Imekaa.
Hiyo huwa anatoa.
Anatoa. Mpaka akute mazingira kidogo sio safi pale.
Anatoa.
Waga anatoa. Basi sasa toa ujumbe mmoja nini kwa Nyago ili atakapoona aseme kwamba mkubwa wangu bwana kuna namna kwamba kuna kitu anakihitaji japo hajawahi kuniambia.
Mimi tu cha kwanza mimi kuambia ni ajitahidi sana. Ajue kama sisi kama familia tunamtegemea. Ya, sisi ni kama mzigo wake. Ila asiwe anaangalia upande mmoja tu, angalia hata mara mbili mbili. Eti huku mbele kuna watu na huku nyuma pia kuna watu. Unaona? Ya.
Yeye ni tegemezi.
Yeah.
Kuna namna familia wanamtegemea Nyago.
Yeah.
Okay, kwa hiyo ujumbe wako ni maana aangalie mbele, asiegemee upande mmoja. Upande gani kwani anaegemea pale?
Sio eti anaegemea, hii ni kama shauri tu, kwa sababu sisi ni wanadamu. Anaweza akawa na vitu vingi, lakini anakaa anafikiria kitu kimoja. Na sisi kama familia tumemwombea na tutegemea, ina maana inabidi cha kwanza yeye apambane sana, ili siku ikifika tutajua kweli ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi.
Kwa namna Nyago alivyovuma na amekuwa maarufu, kwa kweli kuna namna fulani hivyo umaarufu ipo kwako.
Mimi wanajikuta kwanza ndo kwanza kawaida sana.
Ujitengenezee brand wako, na wengine wasikia kwamba mdogo wangu bwana msanii na mimi navimba hivi.
Hiyo siwezi. Kwa sababu yeye ni yeye na mimi ni mimi.
Kuna watu wanasafiria nyota za watu.
Na jiulize kwa nini mbona yeye hajasafiria nyota za wengine. Yupo kama yeye tu.
Sasa katika ile kujitafuta unakuta kwamba natamani kuwa kama yule, anajitafuta namna moja nini, anavimba.
Lakini mimi siwezi kufanya kitu cha kusema eti kwamba mimi ndo kaka yake Nyago, nataka na mimi nichukue umaarufu wangu niwe mtu. Siwezi.
Uwezi.
Wakati wangu ukifika, kwa sababu hii mambo ya kuimba naweza, nilikuwa nikifanya, but mi ni mpigaji wa gitaa, kuimba yani sijui kama kunaweza ukanisumbua.
Kwa hiyo tuseme kwamba ulipitia katika uimbaji wa kwaya.
Nilianza sifuri ili nianze moja.
Sawa, labda kakake na Nyago bwana ni mtu wa namna gani ili watu wakufahamu kiundani?
Bana, mimi ni mtu ambaye sinaga longolongo nyingi, na mimi huwa napenda sana matendo kuliko uongeaji sana.
Matendo. Huna.
Yani sinaga.
Wewe ni pap nafanya. Akafanya je?
Fanya nafanya. Hiyo sifanyi.
Kweli.
Ndio ninavyokuaga mimi.
Sawa. Katika familia yenu bwana mpo wangapi?
Katika familia yetu sisi tupo wanne.
Nyago wangapi kukufuata?
Yeye ndo wa kwanza kunifuata. Yaani kutoka mimi kisha yeye. Hapo kuna mwanadada hapo. Kisha mdogo wangu ambaye anaitwa Jaki.
Yule Bobu.
Hapana, Bobu yule sio ndugu yetu.
Kivipi tena?
Bobu ni Bobu na sisi ni sisi. Ila watu huwa wanasema duniani wawili wawili. Yule yani kuna mtu mwingine huwa anaishi ere pale, ukiona picha yake na mimi utafikiri ni ndugu yangu. Kumbe sio. Ndio kama Bobu na Nyago.
Kuna namna pia tulikuwa tunafahamu kuwa labda Bobu ni mdogo wake na Nyago, kwamba alipotoka Nyago basi Bobu alifuata pale.
Hapana.
Imekaaje hiki?
Wale ni kama marafiki tu, lakini sio ndugu yetu.
Sio ndugu yangu.
Na sijui hata Bobu kama ni kabila gani.
Vipi tena hapo? Maana kuna namna pia zimetrend sana mtaani kwamba Bobu bwana akifanya kazi kwamba Nyago kamshika mkono kwa sababu ni mdogo wake, sio ndugu yake tu, mdogo wake.
Bobu akifanya kazi kweli, Nyago kama sio wa Kirui huwa aachi msanii wake. Yeah. Lakini kusema kweli kama Bobu ni ndugu yetu, hapana. Mimi hata kabila yake silijui. Kama ni Mbembe sijui, kama sio Mbembe sijui.
Kuna
Lakini Nyago akiamua kumsaidia Bobu anaumwa, huwa anafanya kweli. Kwa sababu yule jamaa ana hela.
Mbona kazi hapo ana hela?
Ana hela. Ushawahi kumkuta kwenye mazingira haya?
Si msanii, kuna namna labda anajificha tu.
Sio hata kujificha. Wewe kwake na nyumbani kwangu ndo utajua huyu jamaa ana hela au hana.
Au vipi?
Mimi huwa naongea ukweli brother.
Basi zungumza na wateja wako wa kununua maji.
Mimi cha kuambia tu, mimi nipo kwa ajili yao cha kwanza. But akitaka kunitafuta kwa namba yangu ni 07 48 86 36 19 mwisho.
Wakumbushe jina.
Wewe ukitaka hata dumu 200 kwangu unapata.
Kazia tena hapo.
Akitaka hata dumu 200 kwa sababu mimi naweza kubeba dumu 16 kwenye baiskeli moja.
Bwana kidogo msaada, mtu anakusukuma hivi.
Hiyo inawezekana kwa sababu ukifika maeneo pale unaweza kumwambia bana wewe nisukume hapa, anakusukuma kweli, lakini kutoa hapa kwenda kule ni wewe.
Kwa hiyo atoe oda tu.
Ni yani hapo hivyo nishamaliza.
Tia namba hiyo. Haya ndo wanakutafuta kwa jina gani tena?
Mimi kwa jina maarufu anaweza kaita Baba Good Luck sawa, Prospere sawa, Welongo sawa, Misa sawa.
Vyovyote vile. Bana, kama kawaida bwana, umesikia mambo mengi kutoka kwa kaka yake Nyago man, ama vipi? Kuna namna pia amezungumza na wewe mteja wake kwamba unahitaji maji baridi, maji safi sana ya kwenye visima hivi kipompa maarufu kama hivyo. Bwana, kwa dakika zote kwa pamoja nami Chocho Brown bwana, hebu kwa kumalizia toa salamu kwa watu wawili.
Kwa watu wawili, cha kwanza mtu wangu wa pekee ambaye nampenda sana huwa ni mdogo wangu Nyago. Namsalimu sana na familia yake.
Pili.
Pili ni kwa mke wangu bana.
Ningeshangaa sana ungemtaja mtu mwingine.
Mke wangu na familia yangu nzima.
Okay, poa poa bwana, mengi umeyasikia, sema lazima tupige lock like nobody no biz, ama vipi? Chao mwanangu.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.